Kamati ya Bunge kuhusu sheria imefanya kikao na Tume Huru ya Uchaguzi nchini ikiwemo EACC, IEBC, ODPP, afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, mwanasheria mkuu na idara ya mahakama kuzungumzia bajeti ya ziada ya mwaka 2021/22. Kamati hiyo pia inatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusu mswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ambao ulisomwa kwa mara ya kwanza bungeni. Tusikilize yaliyojiri.
What have we done during COVID? So now we have a clear strategy through Mackenzie that last week it was approved by Cabinet that there is a strategy now moving forward post-COVID. Last 2 weeks ago, I announced the tourism figures. We have realized we have only 870 foreigners who have come into the country. Yeah? So, but our value, our revenue that we have gained is 1.35 billion Kenya shillings, 135 billion Kenya shillings in 2021. In 2019, our revenue was 1.165 billion Kenya shillings. So we have realized we don't have foreign tourism, but we have encouraged local tourism, and local tourism has helped the economy in a big way. Today, we are doing very well, and hotels are active with local tourism, particularly the beach areas and the mass tourism. The Masai Mara and the lodges are still on the lower side because that is purely on foreign tourism.